لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: ولا تحزن إن الله معنا. Ndugu zangu wapenzi wana Kisumu na wale wametoka mbalimbali kwa ajili ya kutekeleza ibada kuu ya Ijumaa, ni taufiki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi kuweza kujumuika kwenye eneo hili au kwenye nyumba hii miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafahamu kwamba binadamu ameumbwa katika hali ya kwenda haraka haraka, wa khuliqa linsanu ajula, apenda kupa, apenda mambo ya kupupia. Akiambiwa jambo kwamba ngoja kesho kutwa, ataka lifanyike leo. Hivi ndivyo binadamu alivyo. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu kwenye nyinyi pamoja na nafsi yangu kujikumbusha kwenye juma hii tukufu tuliyoko hapa ni kuhusiana na hukmu al-huzn fil Islam, hukumu ya huzuni katika Uislamu. Je, Uislamu unaruhusu huzuni? Na je, inatakiwa tuhuzunike kiwango gani kama Waislamu na wanadamu kwa ujumla? Na mimi nazungumzia Waislamu hususan, afanaj'alul muslimina kalmujrimin. Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatuweka sisi ni Waislamu na akasema kwamba je, tufanye Waislamu wawe kama waovu wasiokuwa Waislamu? Lakum dinukum waliya din, tuna dini yetu na wale wana dini yao, tuna mila zetu, wale wana mila zao. Walidhalika akhussu almuslimina, na kuhusisha Waislamu kwa maneno haya, na pia vile vile naweza kuweka kando kidogo na wasiokuwa Waislamu, lakini hasa nazungumzia ndugu zangu. Je, mtu anatakiwa hahuzunike kivipi? Huzuni iko. Hata Mtume alayhi salam alikuwa akihuzunika alipofariki mkewe Khadija na kafa babu yake Abdul Muttalib, ami yake Abu Talib na wengineo, na mahuzunika. Innal qalba la yahzan, hakika moyo usikitika na kuhuzunika. Wa innal ayna la tadma, na hakika macho hutoa machozi. Lakini la naqul la ma yurdhi rabbuna, lakini hatusemi jambo lolote ila kinachoridhisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunathibitisha mahali shahid, huznu mawjud, huzuni upo kwenye dini, lakini haifai huzuni inayovuka mpaka mtu yatakallam bikalimatin tuskhitu Allah azza wa jalla, anazungumza neno kwa ile huzuni alionayo inamtia hasira Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie, je, katika Qur'ani kuna huzuni? Je, katika sunna za Mtume alayhi salam huzuni iko? Na sisi tunatakiwa tuhuzunike vipi? Nikizungumza mwenye akili tayari inamtosheleza kufahamu kile ambacho nakusudia. Lam yati alhuznu fi alislam sawa fi alquran au sunna illa manhiyan an wa muraghaban fi alibtiad an asbabi. Haijakuja huzni katika Qur'an isipokuwa ima inakatazwa usihuzunike ya Rasulullah, au imekatazwa kwamba haitokuwa huzuni kwa wale ambao wataingia janna yaum qiyama, au pengine makafiri wanasumbua Mtume alayhi salam, lakini Mtume anahuzunika kwa anapiga dawa lakini hawasikii, kwa hivyo anasikitika, na Allah anamwambia la tahzan, usihuzunike. Kwa hivyo huzuni haipo, ima imekuja kwa Qur'ani kukatazwa au imekuja kwa kukatazwa milele, haipo katika wale ambao watafuzu katika mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan yaqulu Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, Asema mwanachuoni huyu, manzilatul husn laysat min almanazil almatluba, daraja mbalimbali za huzuni sio daraja zinazopendekezwa kutafuta. Mtu anabidii asema nataka kufanya bidii nihuzunike, la, laysa matluba, haitakiwi katika Uislamu mtu kuwa anajitahidi kutaka kuhuzunika. Wala alma'muru binuzuliha, wala haijaamrishwa mtu au sisi tujaamrishwa kusubiri kuweza kushuka janga hili la huzuni lije katika maisha yetu kama Waislamu. Wa in kana la budda lisalik min nuzuliha wa lam ya'ti alhuznu fi alquran illa manhiyan anhu au manfiyan. Hakuna huzuni ambayo imekuja kwa Qur'ani, ima ni kukataza mtu usihuzunike au kukatazwa kabisa kwamba wale tayari washafanya matendo mazuri, amali salih, hawatakuwa na huzuni kabisa katika maisha yao. Kile ambacho tunazungumza twajua hakika moyo unasikitika. Mtu anaweza kuweka kwenye nguo yake kwenye kamba akaibiwa, anasikitika, na huzuni inapokuja yandhamu ma'al ghadab, inaambatana na nini? Na hasira. Baada dhalika shetani anafanya kazi yake. Kwa hivyo pengine mtu atahuzunika kwamba viatu vyangu vizuri vimechukuliwa msikitini, lakini huzuni upo, lakini usizungumze ma yusqitu Allah, maneno yanamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama baadhi ya watu, pengine mtu amefanya mtihani kwenye chuo kikuu au kwenye kidato cha pili, kisha akapata daraja ya chini ya E, akawa anazungumza maneno ambayo hayafai, kwani mbona mimi pekee Mungu amenionea nini? Wa huwa yahzan, anakasirika na anasikitika kwenye moyo wake kwa daraja ile aliyopata. Au pengine labda mtu alijaribu katika kufanya mtihani sehemu fulani ili afaulu aweze kuchukuliwa kwenye kazi, lakini yeye akaambulia patupu, anarejea nyumbani, wa huwa kaaba, amechoka, amesikitika kwa matokeo yale yaliyotokea pale kwenye mtihani. Allah anasubiri tu, umesikitika, wazungumza nini? Pale mtoto wa Mtume alayhi salam Ibrahim alipofariki, akawa analia, yotoka na machozi. Ndio masahaba wamuuliza, ya Rasulullah, hata wewe walia? Akamwambia naam, mimi nalia, lakini kilio hichi natakiwa iwe na adabu na heshima na kuchukua hudud, mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutuzungumza, msiseme chochote kibaya katika huzuni ambayo mko nayo. Tayari Mtume alayhi salam kasikitika kwa mwanawe kuondoka Ibrahim, na yeye akawa yulia, machozi yamtoka. Na masahaba wamuuliza, walia? Sema naam, lakini machozi yamtoka tu, ametulia tu, hazungumzi maneno mabaya mabaya. Falmanhiyu anhu ka kauli ta'ala, huzuni ambayo imekatazwa mfano wake ni kama vile anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an, la tahzan inna Allaha ma'ana. Kisa kirefu, wakati ambao Abu Bakar Siddiq atoka Makka pamoja na Mtume alayhi salam wafanya hijra, wanapohama wanapoelekea, wakawa wamejificha chini ya pango, na wale makufara wale watembea wanaona miguu yao wapita pale kidogo. Abu Bakar akasikitika, kahuzunika, lao wangetia vichwa vyao kuangalia wangetuona sisi. Kwa hiyo Mtume anamtuliza, la tahzan, usisikitike, inna Allah ma'ana. Kwa hivyo chochote ambacho ulikuwa unakitamani kwenye maisha yako, ulikuwa unatamani hata labda uwe kigogo miongoni mwa vigogo katika ulimwengu au katika nchi yetu, kisha sha Allah, Allah ametaka lile alilotaka, aliliandika kabla hujaumbwa na ikawa. La tahzan, usisikitike kwa kusema maneno machafu. Pengine ni mshabiki wako ambao ulikuwa unamtarajia yeye pengine awe juu, lakini qadara Allah wa sha fa'al, Allah amepanga na lile analotaka huwa. Ma sha Allah kana ma lam yasha lam yakun, analotaka Allah huwa na kile asikotaka yeye haliwi. Ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun liyusibak, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Kila anachotaka Allah ama kilichokupata hakikuwa ni yenye kukukosa wewe, na kile kilichokukosa wewe hakikuwa ni yenye kukupata wewe. Kalamu zote zilishanyanyuliwa, Allah ameshaandika kun fayakun, liwe na linakuwa. Lakini hadha la yamna'ana an nakhudha bil asbab. Hii haikatazi mtu kuchukua tahadhari. Unataka kula, umeandikiwa riziki yako leo wala biriani, lakini lazima utafute biriani hiyo. Hiyo ndio dini ya Uislamu inavyotaka. Idhan husnu iko katika Uislamu, lakini usizungumze maneno mabaya. Jua kwamba kila kinachotokea qadar Allah ma shaa fa'al, analotaka Allah subhanahu wa ta'ala huwa. Hivi sasa nikitaka kuchukua silaha butu kumdhuru mtu fulani hapa, siwezi mdhuru kama Allah amepanga kwamba hatodhurika. Hata nikirusha hivi haipati. Na hii ndio imani yetu kwamba lile ambalo linatokea Kashapanga Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi kama Waislamu. Naam, idhan Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume alayhi salam alikuwa na Abubakar anamwambia la tahzan, usisikitike, hakika Allah yuko na sisi. Anasema mwanashairi mmoja anaitwa Al-Mutanabbi, laysa kullu ma yatamannahu al-mar'u yudrikuhu, sio kile anachotamani binadamu anakipata. Pengine labda sisi tuko hapa, kuna watu wamesoma walikuwa wanatamani nikimaliza niwe daktari. Je, umekuwa daktari? Na hiyo ndio ilikuwa ni dream yako, ndoto kwenye maisha yako kwamba mimi nataka niwe daktari, lakini umekuwa daktari? Laysa kullu ma yatamannahu al-mar'u yudriku, sio kila anachokitamani binadamu hukipata kila anachotaka. Na wengine pia wakatamani wawe waandishi wa habari, lakini baadaye akajipata labda yuendesha bodaboda hapa, na yeye alikuwa na ndoto ya kuendesha au kuwa mwandishi wa habari aonekane kwenye runinga. Je, umepata? Haujapata. Idhan laysa kullu ma yatamannahu al-mar'u, sio kila kitu anachotamani binadamu awe nacho anakipata. Walidhalika, kila alichopanga Allah ndiyo utakuwa kwako, lakini ufanye visababu. Natamani ni mwandishi wa habari, nasoma usiku na mchana, lakini Allah amepanga kwamba utakuwa daktari na utakuwa mwandishi wa habari. Unaamini biqada'i Allah subhanahu wa ta'ala, unaamini kwamba haya ndio aliyopanga Allah na lile asitupanga, na sisi kama Waislamu tunaamini masha Allah kana. Idhan wasiru dhalika, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ama Allah subhanahu wa ta'ala amekataza huzuni? Usisikitike, jipe moyo, jitie moyo, piga moyo konde kwamba kesho, leo limenikosa, lakini biidhnillah kesho nitapata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tumeambiwa tusiogope au tusisikitike? Falmanfiyu ka kauli ta'ala, ile ambayo imekatazwa kabisa, ile tumekatazwa na hii haitokei. Yani huzuni, kama pengine umeingia janna hakuna huzuni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hakuna hofu kwa wale ambao wamefanya wema duniani wala hawatosikitika watakaoingia peponi. Kwa hivyo hofu haipo kwenye Qur'ani. Tujaamrishwa tufanye huzuni, bali tumekatazwa tusisikitike, tusihuzunike katika maisha yetu. Kwa nini Mwenyezi Mungu amekataza huzuni? Wasiru dhalika anna alhuzna muwaqqifun ghairu musayyir, kwamba huzuni ni kitu ambacho kinasitisha maendeleo yako na manufaa yako katika dini. Sikiliza, ay yuqifu al-insan anil amali salih, huzuni inasimamisha binadamu kufanya matendo mema. Mfano, mimi hapa imamu hapa, nikiudhiwa na mtu alafu mimi niko kwangu pale, ikifika time ya kukimiwa swala nitakuja vipi? Naweza nikachelewa kuja, naweza nikalala kwa sababu nina huzuni kwenye moyo wangu. Au wale makatibu wetu au kamati mmoja wao amezungumza vibaya kwangu mimi, nyinyi mwalipwa hapa na mnakula bure, mfano, nitasikitika. Sasa kazi yangu nilikuwa na moyo kuyafanya, nitazembea. Na hii ni amali shetani, hii ni kazi ya shetani kutia watu huzuni. Kwa hivyo hii yuwaqifu au yuqifu al-insan anil amal salih, huzuni inasimamisha binadamu na kumsitisha na kumvunja moyo kufanya matendo mema. Au pengine labda ustadhi anafundisha kwako nyumbani, kufundisha watoto wako Qur'ani, na mama watoto amemudhi, amekuja akakaa nusu saa, alafu mama akitoka, ustadhi pia unakuja mapema sana, watoto wamelala, huyu shekhe atatoka vipi? Yakhruju wa huwa hazin, anatoka pale na huko amesikitika. Je, kesho atakuja saa ngapi? Je, anaweza kuja ana morali kweli? Kwa sababu huzuni inakatisha matendo mema kuendelea. Ndio maana ni kazi ya shetani. Wala maslahatun fihi lilqalb, haina maslaha yoyote katika moyo. Unaposikitika utazungumza maneno mabaya, huyu mtu bana mbuzi kweli bana, huyu bana, kwa sababu unasikitika. Kwa sababu huzuni inaleta hasira, na hasira inaleta matusi, na matusi inapeleka watu motoni, waliyadhu billahi min dhalika. Wa ahabu shay'in ila shaitan, matendo haya ya huzuni inapendeza shetani zaidi. An yuhzina al-abda liyaqta'ahu an sayrihi. Hii huzuni inatokana na shetani, anakwenda anatia huzuni kwenye moyo wa mtu fulani, kumkatiza tamaa kufanya matendo mema ili asipate kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Allah, innama najwa min ash-shaytan, hakika kunong'onezana inatokamana na shetani. Kunong'onezana, kuzungumza maneno ya chini chini, mko wawili mnazungumza peke yenu na watatu wamekaa pale. Ndio maana Mtume alayhi salam amekataza, la yatanaja ithnani duna thalith, wasizungumze maneno ya chini polepole watu wawili pasi na watatu kusikia.
Na ikiwa ni hilo, lazima mchukue ruhusa kwa yule watatu. Jamani, pole, samahani kidogo, tuna mambo yetu hapa. Limadha? Lialla yahzana, ili asisikitike kwenye moyo wake. Wayadhunna bikuma bi annakuma taktaban, na hawadhanie nyinyi kwamba mnamsengenya yeye, ile huzn. Kwa hivyo anajwa, kuzungumza maneno ya chini kwa watu wawili inatokana na shetani, na tumekatazwa usizungumze chini chini na watatu yuko pale. Hivyo ukitaka kuzungumza hivyo, chukua ruhusa kwake, ile huzuni iondoke. Lakini kama wazungumza wawili peke yenu kando kando na watatu weka pale, wadhania kwamba mwamsengenya yeye, kisha atasikitika moyoni mwake. Au labda mnamzungumzia maguu yake yamepasuka kiswali, labda watu wanaona, kwa hivyo mnazungumza. Au pengine anadhania labda hajafanya usafi kwenye mdomo wake, labda mdomo wake atoa harufu, pengine mnamzungumzia. Kwa hivyo inatakiwa watu wazungumze lugha ambayo pengine inaeleweka au ni lugha ambayo inaeleweki, lakini kwa kuchukua idhini kwa yule mtu wa tatu. Angalia dini yetu vile ni tamu, lakini unapata watu wamekaa pale wananong'onezana na watatu wamekaa pale. Huyu bwana atadhania kwamba wamzungumzia yeye, kisha atasikitika. Kusikitika hivi atazungumza maneno mabaya. Kwa hivyo hii kazi ni ya shetani. Najwa min shetani. Naam, yahzuna alladhina amanu, ili wasikitike walioamini. Kwa hivyo watu wawili wanapozungumza walioamini Allah ambao ni wewe na mimi, watasikitika katika kitendo hicho. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, huzuni iko. Kuna baadhi ya watu katika tukio lililotokea juzi, waliyadhu billah, wamekataa kula. Kuna baadhi ya watu wamezungumza maneno machafu ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watu hata hawasemeshani na wake zao. Kuna baadhi ya watu hata tendo la ndoa na wake zao ambao ni halal hawezi fanya kwa sababu wamesikitika. Ila hiyo ni huzn madhmum, hiyo ni huzn ambayo haifai katika sheria, hiyo ni huzn ambayo inaenda kinyume na sheria. Huzn inatakiwa iwe na mipaka. Unasikitika kwenye mipaka ambayo tutataja sababu za kuleta huzuni na pengine labda ilaji, matibabu yake inatokea vipi. Kwa hivyo ndugu zangu, nafikiri tumeelewana kwamba lolote linalotokea kwenye maisha ya dunia fa min Allah, Allah ashapanga chochote, iwe ni mtu amekuharamia, ni mtihani kwako, liyabluwahum, pengine labda Allah analeta mtihani kwako, tasbir, utasubiri au utazungumza maneno machafu. Labda umeweka kitu chako kwenye kibanda, kila siku unakiweka pale, lakini ukija siku nyingine imeenda, na ulikuwa umefungia na kufuli hasa, imeenda vipi na umefungia? Allah pengine anakupa mtihani na pengine anataka upate thawabu nyingi, kwa sababu pindi unapopata masai, inna min idhamil bala ma'idhamil jaza, kama qala alayhi salatu wassalam, matatizo mengi, unapokuwa unapata matatizo mengi na unakuwa na subra, unapata thawabu mingi. Inna min adhamil bala ma'idhamil jaza, hakika madhambi mengi unapopata au unapopata matatizo mengi duniani na ukawa na subra, ni hivyo hivyo unapata thawabu nyingi. Kwa hivyo zote pengine Allah anakutakia kheri, anakuletea msiba, anakuletea matatizo, anakuletea mambo zogozogo, unakuwa na subra, yote inakuwa ni khairi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Namalizia karatasi ni ndefu lakini napunguza kwa sababu muda. Qala Ikrima rahimahullah. Kuna mwanachuoni mmoja hapa aitwa Ikrima asema, laysa ahadun illa wa huwa yafrah wa yahzan, hakuna mtu yeyote duniani hapa isipokuwa yeye yofurahia, anakuwa na furaha, na pia vile vile yahzan, anasikitika. Hakuna mtu ambaye atafurahia milele na hakuna mtu ambaye atasikitika milele. Yafrah wa yahzan, wakati mwingine yafurahia na raha, kama anavyosema mmoja, man sarrahu zamanun sa'atuhu azman, yeyote ambaye itamfurahisha kwa baadhi ya muda, pengine ana furaha, amekula mshahara wake, pengine labda amepata amejenga nyumba yake nyumbani, ako sawa, yafurahia. Saatu azman, kuna baadhi ya zama au muda atakuja kusikitika pia. Huwezi kufurahia yote, huwezi ukasikitika. Kwa hivyo anasema laysa ahadun illa wa huwa yafrah wa yahzan, hakuna mtu yeyote duniani hapa isipokuwa ana raha wakati mwingine, wakati mwingine anasikitika. Walakin ja'alu al-farha shukran, lakini fanyeni furaha yenu hiyo ni kumshukuru Allah. Nasema alhamdulillah, nimenunua gari mpya. Lakin ij'alu al-farha shukran lillah, fanyeni furaha ambayo mnakuwa nayo kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wal huznu sabran, na mtu anapokuwa amesikitika awe na subra, patient pays wanaposema waliosoma. Unapokuwa na subra, Inalipa, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika inalipwa wale wanaosubiri duniani hapa ujira wao siku ya Kiyama pasi na hisabu. Sabrun sabrun. Walidhalika, unaposikitika tasbir, unasubiri. Chochote kimefanyika vibaya kwenye maisha yako, tasbir, una huzuni lakini unasubiri. Kwa hivyo anasema laysa ahadun illa huwa yafrahu wa yahzan walakin yaj'alu al-farha shukran, fanyeni furaha iwe ni shukuru Allah, alhamdulillah. Na mfanye huzuni mnapokuwa wasikitika, sabran, muwe na subra. Naam, hivyo ninavyosema. Kisha matatizo haya tayari mtu amesikitika na huzuni katika moyo wake, ataitibu vipi? Ataondoa huzuni katika moyo wake vipi? Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa mara nyingi yataawadhu billahi subhanahu wa ta'ala min alhammi walhuzn. Anasema Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhuzn, ya Allah, najilinda kwako wewe, najikinga kwako wewe kutokana na ham, stress. Mtu labda anaenda base pale anavuta gamu au anakula zile nyasi nyasi, atatoa stress. Stress haitolewi na nyasi, wala haiondolewi na gamu, wala haiondolewi kusikiza mziki, bali stress inatolewa. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, jueni kwamba kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndio inaleta utulivu wa moyo. Mtu anapanda ndege kwenda Dubai, kwenda kukaa kwenye beach, atanondoa stress. Ama anaenda kuchukua holiday ndefu. Soma Qur'an, alaykum bi dhikrillah azza wa jalla. Walidhalika Mtume alikuwa yata'awadhu billah azza wa jalla min ash-shaytan. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi, mabaya stresses, wal huzn, na huzn. Kwa hivyo kila wakati unasoma dua hii, Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal huzn, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuondolea stress nyingi na huzuni nyingi katika moyo wako. Namalizia, ukitaka kutibu mambo haya unafanya ala amal wala ziyadati iman, unazidisha imani, unaamini ma asabaka lam yakun yukhtiak, kilichokupata haikuwa ni yenye kukukosa. Imani inazidi zaidi, unafanya matendo mema ambayo inazidisha imani. Kwa hivyo utakuwa kwamba mambo ya huzuni inaondoka, na hii ni tiba kwenu nyinyi na mimi pia hapa. Wale tayari waliosikitika kwa tukio lililotokea, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yataisha mpaka utakuwa normal. Lakini unasema husnu ma sabr, unakuwa na husni ukiwa na subra, matunda yake yatatokea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha nyingine, aliktaru min dhikri, kithirishe zaidi kumdhukuru Allah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, itatoa kama Mwenyezi Mungu anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, jueni kwamba kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni inaleta utulivu wa moyo. Wala dhikrullahi akbar, na dhikri kubwa ni qira'atul Qur'an karim, kusoma Qur'an. Naam. Nyingine ya mwisho, tajannubu asbabul ghadab, unajitahidi sana kujiepusha na sababu za kuleta hasira. Sababu za kuleta hasira unakaa mbali nazo. Hii ni katika tiba ya kutibu huzuni.